TV. Sisi ni sisi.
Ni aje? Natumai kwamba uko poa kabisa. Mimi niko fresh na mshukuru Mungu, mambo yako bambam, afya iko poa. Leo nimekuletea exclusive interview na Fisto Achumbo ambaye mke wake anaondoka muda si mrefu, lakini pia niko na bi mkubwa atakwenda kujitambulisha mwenyewe jina lake. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Mo Gray. Hii ni Moz Public TV. Make sure una subscribe ili usipitwe na jambo lolote. Ni aje mzee wangu?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usalama upo kabisa.
Tunashukuru Yesu tuko salama.
Anyway, taarifa za shemeji kuondoka anachomoka zake kwenda Marekani ulizipokea vipi mara baada ya kusikia? Ulifurahi, ulihuzunika, ulikuwa katika hali gani?
Ofete nilifurahi sana kwa sababu ni moja ya mafanikio makubwa.
Okay.
Yeah.
Wewe hukutaka zile kuhuzunika sana kwa sababu kuna wengine bwana mke wake anaondoka, anakuwa anaonyesha hali nyingine ambayo ni haieleweki na nini. Ha?
Ofete nitahuzunikaje na wakati yeye anaenda mjini mimi nabaki vijijini.
Okay.
Na yeye ni rafiki yangu sana wa karibu sana. Kwa wakienda kule mjini nina 100% ya mafanikio hapa.
Sawa. Kuna watu ambao wenyewe mwanamke akiondoka wanahuzunika, unawaambia nini hao watu?
Ofete sio kuhuzunika, wasihuzunike kwa sababu Mungu anakuwaga na mambo ambayo anaandaa ambayo sio wanadamu hatujui. Mungu ana mambo mengi sana.
Okay.
Yeah. Mke wako akienda vile kama anakupenda kweli atakudumia na atakusaidia kwa sababu anaenda mjini.
Well. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, unamwamini asilimia ngapi mke wako? 100, 50, 70, 80?
Na muamini sana.
Asilimia ngapi?
Ofete na muamini sana
Au asilimia zote za kwake?
99%, ile moja inabakia kwangu.
Na kwa nini hiyo moja isiwepo? Kwa nini isiwe 100 99?
Kwa sababu na mimi najiamini.
Okay. Sawa, unaamini kwamba akienda kule hawezi kugeuka? Maana kuna wengine ndio tabia yao hiyo, wanakaa miaka mingapi wanabadilika.
Ofete ndio maana nilisema ile swala la wisi salavi.
Okay.
Ya maisha iko hivyo.
Ndo maisha haya haya.
Ya mtu akibadilika basi Mungu alikuwa amepanga. Na mtu hajabadilika Mungu alikuwa amepanga iko hivi.
Okay.
Ya.
Sawa, mambo vipi?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko bomba.
Niko poa.
Wewe unakujua kama nani?
Bahati Honorina.
Bahati Honorina. Mama na nani?
Mama Leroa.
Mama Lerua. Mume wako nani? Ndo wewe msanii?
Ya Etienne Fwanga.
Etienne Fwanga. Wewe mume wako ni kama na miaka miwili hivi, si ndio? Mitatu Marekani.
Miaka 2.5 hivi.
Miaka mitatu na nusu. Sawa, tangu ameondoka alisha kuchiti akaoa mke mwingine au ilikuwa vipi?
Hapana, hajaoa.
Bado hajaoa. Bado mnaishi vizuri, hajakufanyia zile timbwili timbwili na nini?
Katika maisha unajua changamoto ni nyingi.
Nisogelee hapa Mike.
Ya. Unajua yuko mbali na mimi niko huku.
Okay.
Sasa sijui mambo ambayo anayafanya kule na yeye pia hajui ambayo anayafanya huku.
Okay. Lakini unamwamini kama asilimia ngapi?
Namwamini tu.
Unamwamini? Asilimia ngapi?
Namwamini tu.
Asilimia 80 au 90?
Yaani mimi namwamini tu.
Unamwamini tu, ina maana hakuna kiasi cha kumwamini au kiwango.
Yeah. Yaani namwamini tu kabisa.
Sawa, huyo amebaki na wewe ulibaki kitambo sana. Una nini cha kumshauri huyo kupitia kamera za Moz Public TV?
Cha kumshauri asiwe na papara sana na wanawake, maana yeye sio wa kwanza kubaki na hatakuwa wa mwisho.
Yeah. Okay. Well.
Kwa hiyo akabiliane na mambo yote ambayo yatakayompata. Yaani
Sawa, tangu mume wako ameondoka ulishe kufikiria kumchiti kabisa, ni ukasema sasa mume wangu bwana ameondoka, wewe kwa nini siufanye hivyo?
mambo ya kumchiti sijawahi kufikiria kabisa.
Okay, hujawahi kufikiria. Kwa sawa. Unaweza vipi kuhandle ile mikiki mikiki ile? Tunaelewa wanawake na yeye ni mwanaume na zile hali wote tunazijua. Mtu mzima lazima atakuwa anaelewa hicho tunachoongea hapa. Wewe unaweza vipi kuhandle? Ulikuwa umezoea kuishi naye, sasa hivi hauko naye na muda mrefu. Unaweza kuhandle vipi ile mikiki mikiki kwa ajili ya kumuexperience huyu kijana?
Yaani sikuzoea sana kuwa Benedi na wanaume.
Wanaume. Yeah.
Sa ina maana mimi kifupi niliolewaga mara moja tu. Sa mambo kama na hayo hayakunisumbua kivile sana.
Okay. Aha, kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu akiwa alikuwa na tabia ya hivyo sana itakuwa inamsumbua akiwa ameoa alafu mwenza wake akaondoka inamsumbua, ndio?
Ndiyo inamsumbua sana.
Okay.
So, Fisto, utaweza kuenda vipi mikiki mikiki? Ulikuwa umezoea bwana kuko na shemeji ile saa ngapi saa ngapi unaye, hiyo unaye. Hivi utaweza kweli kuhandle mzee wangu?
Nitaweza sana.
Okay.
Ni kwa sababu niliishi, ni mimi nilioa na miaka 23.
Okay.
Ya njo nilioa.
Sasa uliishi na mke wako miaka mingapi?
Nimeishi naye miaka 2 nafikiri.
Miaka 2.
Yeah. Kwa ile yote miaka kuanzia mwaka mmoja mpaka 23, kama niliweza kuenda hiyo miaka basi nitashindwa aje na miaka 2 3.
Okay.
Na mimi niko nasubiri mwaka kesho mimi nitaondoka.
Unaondoka.
Yeah.
Okay.
Kwa nitaenda kukutana naye.
Sawa, wewe tuseme kwamba mke wako anapoondoka inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuongeza spidi ya muziki wako, kwa sababu saizi amekuacha katika level fulani hivi, sio kubwa sana na sio ndogo, upo hapa katikati. Akiondoka ataweza kuongeza ile spidi ya muziki wako kwa upande wa kutia nguvu, hasa upande wa management na sponsoring.
Ya mimi najua mshafanya naye interview nyingi sana na kila anachoongea nyinyi mnajua. Kwa Mungu namwachia Mungu, acha mapenzi yake yafanyike.
Okay.
Ya.
Sawa, utafanya kitu gani baada ya yeye kuondoka? Tunataka tujue uamuzi wako. Ameondoka alafu amefika kule, amekaa miaka mingapi ile miwili ameolewa? Atakuwa amekupa go ahead ya kuoa pia?
Ufete hapana na ndio. Kwa sababu ndio maana nilisema wisi salafi. Haya ndio maisha. Naweza nikaoa na nisioe. Ufete ashaolewa kule. Naweza nikaoa na nisioe.
Okay.
Ya hivyo. Ni kwangu mimi sasa.
Ni maamuzi yako kwa sababu yeye atakuwa tayari amefanya hicho kitu.
Ya, ni maamuzi yangu sasa.
Sawa. Lifestyle yako sasa hivi iko vipi? Wewe maisha yako yale yako vipi?
Maisha yangu yako ni kama kawaida tu.
Okay. Yako normal.
Yeah.
Na shemeji yetu unakuwa unaongeaga naye muda gani? Kila siku unaongea naye mara ngapi?
Hiyo ni siri yangu mimi naye sasa.
Okay. Sawa, haya maswali nilitaka nimuulize yeye tungekutana naye, lakini nitakuuliza wewe kwa sababu wewe ndo nimekuona. Alipofika Marekani tumemuona amefanya kazi kadhaa. Kazi. Nini ambacho kimemsimamisha asiendelee kufanya kazi?
Yeye kifupi hapo mimi sina jibu. Wa kumuuliza ni yeye, maana yeye ndo anafanya hiyo kazi.
Okay. Okay. Lakini wewe hujawahi kukaa ukamuuliza kwamba bwana, sasa mbona uimbi tena mume wangu, mimi napenda ukiimba?
Kitu hicho sijamuuliza.
Hujamuuliza? Unaongeaga tu mambo ya hela,
Ya watoto.
mambo ya watoto.
Yeah.
Mtoto anataka hivi, anataka nini na nini.
Hivyo tu.
Okay. Sawa, ni mkarimu kwenye simu sana, ni mkarimu kwenye simu sana.
Ndio.
Tofauti na mlivyokuwa mnaonana au vipi?
Yaani ni mkarimu kwenye simu hata live. Yeah.
Sasa hivi umemisi sana. No.
Hiyo ni siri yangu sasa.
Siri.
Yeah.
Siri ya nini hiyo wanasemaga? Siri ya mkoba anaijua mwenye nayo.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa, Fisto, sasa hivi watu wanafuatilia kupitia Moz Public TV. Nini ambacho unaweza ukawaambia hasa hasa kipindi hichi ambacho tuseme ni kizuri kwako na ni kibaya kwako kwa mke wako anaondoka Marekani? Nini ambacho unawaambia vijana wale wa kule, vijana wa Marekani kumhusu mke wako?
Ya kwanza mimi nimeona hichi sio kipindi kibaya, ni kizuri sana kwa sababu Mungu ameleta mlango wa mafanikio makubwa.
Okay, ni kizuri sana. Right.
Unajua huku tuko vijijini, mimi nasemaga kila siku tuko vijijini, na mtu akienda mjini ni swala la kumwombea Mungu na kufurahi Mungu kwa zawadi kwanza ya kipekee.
Okay. Okay.
Unajua so watu wengine, so kambi zingine zinapeleka watu kwenda mjini kule mbali.
Okay. All right.
Unasikia na tulivyozoea watu wengi wakienda Marekani 80% wana mafanikio.
Okay.
Kwa mimi sioni shida. Namwamini na namwamini Mungu.
Sawa, kuna vijana wa kumendea mendea wale Marekani, shamuona mke wako ujue alikuwa ni star kidogo. Wamemuona sasa kule wanakuwa wanasogeza sogeza, unawapa message gani?
Unajua cha mtu ni cha mtu.
Okay.
Na ukipenda
Ndio ile wanasema mke wa mtu sumu.
sio mtu ya mtu sumu.
Yeah.
Sisemi kwa hivyo, cha mtu ni cha mtu.
Okay. Well.
Ukipenda kuzurumu cha mtu au kubeba cha mtu kwa nguvu, mwisho hata Mungu atakuadhibu kwa sababu utakuwa hujafanya haki.
Okay.
Yeah.
Sawa, Bahati mke wa Etienne Fwanga, eh? Si ndio? Sawa, Tukiwa tunamalizia malizia, nini ambacho unamwambia mume wako kupitia kamera za Moz Public TV hapa? Anakuona live vizuri sana tena kwenye video.
Nitakachomwambia ni kwamba watoto wanamisi sana.
Okay.
Yeah.
So anamkumbuka baba yao. Wewe umkumbuki?
Ni hivyo tu.
Watoto wanakukumbuka sana ndugu yangu, yani huku ulipoacha ni wanakukumbuka sana. Lirwa anakukumbuka sana. Yeah. Sawa, mwanangu, sasa hivi nyimbo ambazo umezipanga ni kwamba utaachia lini? Maana tumeiona ile nyimbo imetoka na imefanya vizuri sana. Tutegemee kuona nyimbo gani, nyimbo nyingine lini?
Yeah, kuna collab 4 ambazo nimeandaa na watu walioko juu huko.
Okay.
Yeah.
Kama ngapi?
Mwezi ujao ni collab 4.
4. Okay.
Nimeandaa na watu tofauti.
Hizo ni za kwako au wamekufanyia wamekushirikisha wenyewe?
Wamenishirikisha.
Okay.
Yeah, kwa nafikiri mwezi ujao nitakuwa niko naachia, si niwaambia niko na safari ya kutoka.
Kwa shemeji akitoka na unatoka.
Natoka kufanya video kule.
Toka nitoke. Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Cha mwisho cha kuambia watu wanaotufuatilia hapa.
Yeah. Kiukweli nawapenda sana na muendelee kutufuatilia sana. Huyu hapa mimi ni mwanangu. Ni mwanafunzi wa Mungu kupitia mimi na kupitia walimu wengine.
Mwanao. Okay. Well. Alright.
Kwa hiyo endeleeni kumfuatilia, anaitwa Bahati Honorine.
Ni kwa yani sasa huko? Ndio.
Kwa yani huko.
Okay.
Na lakini anafanya kazi zake yeye kama yeye.
Okay.
Yeah. Nafikiri ndio hivyo.
Ana YouTube tayari au yeye?
Wana YouTube channel yeye na rafiki yake.
Yeye na rafiki yake na.
Yeah, anaitwa Pili Luamba.
Okay.
Yeah.
Ndio wanafanya kazi kwa pamoja.
Wanafanya kazi kwa pamoja wao.
Okay. Hivi sasa mna nyimbo ngapi kule YouTube? Mna nyimbo ngapi YouTube au hamjaachia?
Sasa hivi tuna nyimbo mbili
ambazo ziko YouTube tayari. Kwa jina gani?
Moja inaitwa Neno.
Okay.
Na nyingine ni ya Dunia.
Okay. Facebook tutangaze jina au tuache kwa sababu ni mke wa mtu, vijana wanakujaga sana. Tutangaze?
Unaweza ukatangaza tu.
Waje. Vijana ni washenzi sana, wakisikia jina tu hao hawachelewi. Bahati nani Facebook?
Facebook.
No.
Ya Bahati Honorina tu.
Hilo hilo jina.
Honorina Fwanga.
Sawa, leo unawafundisha nini vijana kupitia Moz Public TV? Tumalize.
Mimi naomba tu waendelee kupambana na tumsi Mungu sana aweze kutusaidia ili tuweze kufika mafanikio yetu.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Hivi ndivyo tunavyotisha bwana, tunavyomaliza hichi kipindi chetu, mimi na wageni wangu hawa hapa. Nimeona nisipowasogeza kwenye kamera za Moz Public TV tutakuwa tumefanya vibaya sana. Huyu ndo mme wa Godelive Mlonge, na bila shaka umesikia kile ambacho ameongea. Mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni Mo Gray.
Moz Public TV, sisi ni sisi.